Jumapili hii katika mtandao wa Instagram, stori kubwa ambayo imetrend sana ni ile inayohusiana na tetesi ambazo zimeanzishwa na Mange Kimambi katika akaunti yake ya Instagram, akisema kwamba kuna tetesi ambazo amezipata kwamba mpenzi wake na Harmonize, raia wa Italia, Sarah, sasa hivi amezama katika mapenzi, katika mahaba mazito na bodyguard wa Diamond Platnumz ambaye anajulikana kwa jina la Mwarabu Fighter. Kama unavyojua ukubwa wa Mange Kimambi, akianzisha kitu basi kinakuwa kikubwa sana, na pale pale baada ya kuwa ameanzisha hii, peji zingine pia zikawa zimekwisha dakia na kuanza kuizungumzia hii. Ukiingia katika peji ya Instagram ya Harmonize utakutana na posti nyingi wakimtania Harmonize kwamba ameibiwa mwanamke na mambo kama hayo. Ukienda kwenye peji ya Mwarabu Fighter vile vile utakutana na kila anachokiposti, comment nyingi zinahusiana na story hii. Lakini vile vile hata katika akaunti hiyo ya Sarah vile vile comments nyingi ni hizo hizo za mashabiki ambao wanamtania Sarah kwamba amezama katika penzi la Mwarabu Fighter. Hizo ni tetesi ambazo wao wote wawili Sarah pamoja na Harmonize hawajazichukulia poa. Alianza Sarah kwa kuandika katika akaunti yake ya Instagram, akiandika kile ambacho kinaonekana ni jibu la moja kwa moja kwa Mange, akisema, "If you want to talk shit about me, you should do it better because I still can't hear you." Kwamba kama unataka kuongea mambo mabaya kuhusu mimi, fanya vizuri kwa sababu bado siwezi kukusikia. Akaandika, "Fact, my love Harmonize." Kwa hiyo akawa amekanusha hizo tetesi kwa kutumia posti hiyo. Lakini vile vile Harmonize yeye aliamua kuzizungumzia tetesi hizo kwa utani, akiweka picha ya Mwarabu Fighter na kusema, "Mara 10 ningesikia Mbosso anakula mzigo, ningemsubiri pale The Life Club tarehe 13 mwezi wa 5 na kipanga, yani ile anaingia tu nikamuulia hapo hapo. Sasa mtu kama huyu hivi unaanzaje hata kumuuliza? Maana hata kucheka kwenyewe kwa msimu. Jamani, Mungu huyu da." Kama ambavyo umesikia, Harmonize yeye ameamua kuzizungumzia tetesi hizi kwa kuweka utani kidogo kwamba hawezi akamuuliza Mwarabu Fighter, e bana kile ambacho amekiandika Mange mzee ni kweli kwamba unakula Sarah au vipi? Kwa sababu jamaa ni mtu ambaye yuko serious muda wote na sio mtu wa kuchekacheka, kwa hiyo anaogopa. Harmonize amezi downplay, Waingereza wanasema amezipuuzia tetesi hizi kwa kuweka humor, kwa kuweka kitu ambacho kinachekesha, lakini ni tetesi kubwa sana katika Instagram, bado zinabaki kuwa ni tetesi, na kiukweli sisi wenyewe hatuwezi kujua kama ni jambo la ukweli ama Mange amepatia wapi, lakini hicho ndicho ambacho kinaendelea katika Instagram, na wawili wote ambao wanahusishwa na jambo hilo wamejibu kwa aina hiyo ambayo nimekusomea. Lakini kwa Mwarabu Fighter tunafahamu kwamba ni mtu ambaye ana mke na familia pia, kwa hiyo he is a family man. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na tetesi hizi? Tupia comment yako na subscribe kwenye channel ya SNS kama hujafanya hivyo, ili kupata mambo mengi zaidi.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu www.snstanzania.com. SNS Sparking Conversation.